Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na vifungu vya ibara ya 11, ibara ya 12 na ibara ya 15 ibara ndogo ya 5 vya Sheria ya Uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina jukumu la kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura na kuliboresha daftari hilo kwa ajili ya uchaguzi wa wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa vifungu vya ibara ya 15 fasili B na ibara ya 21 vya Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, tume ina jukumu la kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani. Kwa mujibu wa kifungu cha ibara ya 15 ibara ndogo ya 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na unaofuata. Utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umepangwa kufanyika kwa kutumia teknolojia ya biometric. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishirikiana na RITA wameweza kuweka mfumo ambao kanzi data za pande zote mbili zitawasiliana. Kama mpiga kura atafariki wa sheria, mtu hataweza kuzikwa bila kupata hati ya mazishi, na pale ndugu watakapofikisha hati hii ya mazishi kwa RITA, RITA itaondoa kumbukumbu za mtu aliyefariki katika kanzi data ya RITA, na moja kwa moja tume itapata mawasiliano kwamba mpiga kura aliyetimiza miaka 18 ambaye alikwisha jiandikisha katika daftari la wapiga kura amefariki. Hivyo tume itakuwa na uwezo rahisi zaidi kwa kuwaondoa watu ambao wamefariki kabla ya uchaguzi unaofuata. Uandikishwaji huu wa awamu ya kwanza utahusisha na kuiwezesha RITA kuwa na mfumo utakaowezesha kupata taarifa za watu waliofariki mara tu baada ya uandikishwaji, jambo ambalo kwa sasa ni changamoto kubwa kwa Tume ya Uchaguzi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura inaanza kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo mpya na wa kisasa zaidi ujulikanao kama Biometric Voters Registration, kwa kifupi BVR. Ilikubalika kuwa katika uandikishwaji biometric features zitakazochukuliwa ni alama za vidole ili ziweze kutumika kuhakikisha daftari linakuwa sahihi na la kuaminika zaidi. Biometric feature hizi zitakazochukuliwa ni zile zilizokuwa zinachukuliwa hapo awali kwa teknolojia ya kutumia fomu maalum za OMR. Hapa mabadiliko pekee ni kuwa biometric features hizo zitachukuliwa kwa usahihi zaidi. Ikumbukwe tu kwamba kulikuwepo na changamoto kubwa za teknolojia ya fomu maalum za OMR, hasa katika kuchukua alama za vidole. Hivyo ilikuwa ni vigumu: moja, tume kuondoa wapiga kura waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Pili, tume ya uchaguzi kuhamisha wapiga kura waliohama. Ilikuwa ni vigumu pia kwa tume kusahihisha taarifa mbalimbali za wapiga kura. Hivyo uandikishwaji kwa kutumia biometric utarahisisha upatikanaji wa taarifa za wapiga kura kwa usahihi zaidi. Mfumo huu wa BVR hutumika katika nchi mbalimbali kwa matumizi mbalimbali kulingana na mahitaji ya nchi na eneo husika. Kwa kutumia mfumo huu wa BVR katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura, utaondoa uwezekano wa wapiga kura kujiandikisha zaidi ya mara moja na kuondoa kwa urahisi wapiga kura waliopoteza sifa za kuwamo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inachukua nafasi hii kuwafahamisha Watanzania wote kuwa mfumo huu wa BVR na vifaa vyake utatumika kuandikisha wapiga kura tu, na mfumo huu sio ule wa Electronic Voting Machine, yani EVM.
Hivyo mfumo wa electronic voting hautatumika katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2010. Hapa najiuliza, utaratibu wa uandikishwaji kituoni utakuwaje? Ieleweke kuwa utaratibu wa uandikishwaji kituoni ni ule ule uliokuwa ukitumiwa hapo awali. Kwa mfano, A. Wapiga kura watasimama katika mstari na kupisha walio mbele kujiandikisha kwanza. Vipaumbele vitatolewa kwa wale wenye uhitaji maalum. C. Mpiga kura atapeleka fomu hiyo kwa BVR kit operator kwa ajili ya kuingiza taarifa zake kwenye BVR. Na endapo mpiga kura aliwahi kujiandikisha na amekuja kituoni na kadi ya awali, atamkabidhi BVR kit operator kadi hiyo kwa hatua zinazofuata. D. BVR kit operator atascan kadi ya awali kwa kutumia barcode scanner. Barcode scanner hii ipo kwenye BVR kit ili kusoma taarifa ambazo zitatokea, na endapo atapenda mpiga kura kusahihisha taarifa hizo, atamweleza BVR kit operator ni taarifa gani za kurekebisha, na kama taarifa hizo hazitatokea basi ataandikishwa kama mpiga kura mpya.
Wakati umeandikishwa mara ya kwanza ulikuwa ni mfanyabiashara, sasa hivi bado ni mfanyabiashara au umebadilisha?
Sasa hivi nimeajiriwa, nimepata kazi.
Lengo la kuonyesha taarifa hizi za awali ni kupunguza muda utakaotumiwa na BVR kit operator kuchapa taarifa ambazo tunaweza kuzipata kwa urahisi. C. Baada ya kufanya marekebisho ya taarifa, BVR kit operator atachukua alama za vidole 10 vya mikono yote miwili, akianza na vidole 4 vya mkono wa kushoto, wa kulia na vidole gumba vya mikono yote miwili. D. Endapo mpiga kura ana ulemavu wa mikono ama vidole, BVR kit operator ataweka alama sehemu ya kidole husika chenye ulemavu ili software itambue ulemavu wa kiungo husika. Hii hatua inayofuata baada ya kuchukua alama za vidole ni upigaji picha. BVR kit operator atamwelekeza mpiga kura sehemu na jinsi ya kukaa ili apate picha yenye ubora. F. Baada ya kupiga picha, mpiga kura atatakiwa kuweka saini kwa kutumia electronic signature pad iliyo kwenye BVR kit. G. Sehemu inayofuata itakuwa ni ujazaji wa taarifa za mpiga kura zinazohusiana na majina matatu, umri, jinsi, utaifa, anwani, namba ya simu na kadhalika. Wakati wa kujaza taarifa hizo, mpiga kura naye atakuwa anaona taarifa zake zinavyojazwa kupitia sehemu aliyoitumia kuweka saini, yani sehemu ya signature pad. Hivyo kama BVR kit operator amekosea katika ujazaji wa taarifa hizo, naye ataziona na kuomba zirekebishwe kama zimekosewa. Na endapo mpiga kura aliwahi kuandikisha na taarifa zake zilionekana mwanzoni na kurekebishwa, sehemu hii itaonyesha taarifa hizo, na hivyo BVR kit operator ataendelea na hatua inayofuata ya kuchapa kadi ya mpiga kura. H. Kuchapa kadi ya mpiga kura ni hatua ya mwisho. Hivyo BVR kit operator kwa kushirikiana na mpiga kura watahakiki taarifa zilizojazwa na kadi ya mpiga kura itachapishwa, na mara baada ya kuchapishwa kadi itaskaniwa ili namba ya mpiga kura huyo iambatanishwe na taarifa zake. Mwananchi unaombwa kushiriki kikamilifu katika kujiandikisha kupata kadi ya kupiga kura na kurekebisha taarifa zilizoko katika daftari la kudumu la mpiga kura.